Naitwa Apostle Johannes John. Karibu. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba sababu saba kwa nini hautokuja kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Sababu saba kwa nini hautokuja kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Kuna watu kwa sababu ya mambo fulani fulani, possibility ya kuja kuwa matajiri imeshaondoka kabisa. Kuna watu hapa duniani kwa sababu ya kutopata ufahamu fulani fulani, ndugu yangu, future ya maisha yao iko njia panda. Nataka nikuulize wewe, future yako ni ipi? Una mpango wa kuja kuwa nani? Na unahitaji nini hapa duniani? Na unahitaji ukiondoka hapa duniani uache historia gani? Mtu usiye na malengo ya kuja kuacha hapa historia, ina maana hautoweza kufika popote, kwa sababu pasipo na maono kuna mambo utashindwa kujizuia, na hapo hutaweza kutoboa na kuwa nyota hapa duniani. Sasa haya mambo sita yazingatie, kwa sababu yatakufanya usije kuwa tajiri, usije kuacha jina, usije kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kitu cha kwanza, hudhani kama pesa ni ya muhimu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba pesa ni jibu la kila kitu. Japo pesa sio kila kitu, lakini pesa ina maana kubwa kwenye maisha ya wanadamu. Hapa tulipo, ili tuweze kuishi tunahitaji pesa. Ili tuweze kujenga nyumba tunahitaji pesa. Ili tuweze kumtumikia Mungu tunahitaji pesa. Ili tuweze kuishi maisha ya kuwa ni watu wa thamani hapa duniani tunahitaji pesa. Kwa hiyo ukianza kuona umuhimu kwenye kutafuta pesa, basi utafanikiwa. Kuna watu wamejenga mentality mbaya, ndio maana mpaka leo ni maskini. Kuna watu wanahisi kuwa na pesa nyingi ni ishara ya dhambi, ni ishara ya mambo mabaya, ni ishara ya uchoyo. Ndio maana kuna watu wanawachukia matajiri, wanahisi wana roho mbaya, lakini unapomchukia mtu aliyefanikiwa, ina maana umeamua kutangaza kuwa maskini kwenye maisha yako. Anza kupenda pesa, anza kuishi maisha ya kutengeneza mazingira ya kupata pesa, kwa sababu kupenda tu pesa, kuitamani sio kigezo cha kupokea, ila mipango gani umeiweka, ujuzi gani umeweka kwenye maisha yako, matatizo gani unayatatua, nidhamu gani ya pesa umeweka kwenye maisha yako. Hivyo ndo vitu vitakufanya pesa umuhimu wake uweze kukuletea faida kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, shule haijawahi kukufundisha kuhusu pesa wala utajiri. Ndio maana watu wengi, asilimia kubwa mitaani ni maskini, kwa sababu ulipoenda shule ulifundishwa kumaliza, upate ajira, uajiriwe, ufanye kazi, mwisho wa mwisho ustaafu, ufe. Mazingira ya hivyo hayawezi yakakupa ubunifu na elimu juu ya pesa. Elimu ya pesa itakayokusaidia lazima uipate mtaani. Watu wengi hapa duniani tuko tayari kupambana kutafuta ajira, hatuko tayari kupambana kujifunza juu ya pesa na namna ya kuitengeneza pesa ili tuje kumiliki na kuwa viongozi wakubwa na watu wenye makampuni makubwa. Anza kujiona sasa hivi ni mtu mkuu. Anza kubadilisha mindset. Badala ya kuanza kulilia kutafuta ajira, kuajiriwa, pambana kuwa ni chanzo cha kuajiri watu wengine ili watu wakufanyie kazi na wewe upate pesa nyingi. Kumbuka, watu ambao leo hawajafika mbali na kuwa watu wakuu ni wale watu ambao wanahisi kwa nguvu zao za kuajiriwa na kupata kazi kutawafanya watu wakuu na matajiri wakubwa. Lakini kuna watu wengi wamesoma leo ni maskini, ni maprofesa ni maskini, ni wanasiasa wakubwa ni maskini. Lakini watu walioamua kuingia kwenye mfumo wa kuizalisha pesa ile wanaoipata nje ya kazi zao leo wamebadili historia za maisha yao. Ndio maana unaweza ushangae kuna mtu hajasoma ni tajiri, lakini mtu aliyesoma ni maskini. Kitu cha tatu, wazazi wako hawakukufundisha kuhusu pesa na utajiri. Ndio maana watu wengi, wazazi wengi, tulipokuwa tukigusa pesa, acha pesa ngumu nini, wewe hujui pesa kuipata. Kwa hiyo unamtengenezea mindset mtoto aone kwamba pesa ni kitu cha ajabu, hakifai, hakiwezi kupatikana kirahisi. Hapana. The way na kile kitu unachompachika mtoto wako ndo the way utakavyomtengeneza, sababu asilimia kubwa ya watoto huwa wanakuja kujifunza kutoka kwa wazazi wao. Ndio maana wale watoto ambao ni smart wakazaliwa kwenye familia ya baba zao ni matajiri na wao wakabeba tabia njema, huwa wanakuja kuwa matajiri. Kwa tabia Zinaweza zikufanya hata kama ulikuwa na possibility ya kuwa tajiri uwe maskini. Lakini tukijifunza kuwafundisha watoto lugha za pesa, lugha za utajiri na kuona utajiri kupata ni rahisi na ni haki yao na inawezekana, ndugu yangu, tutawatengeneza mabilionea wakubwa. Wazazi wengi tumekuwa ni tegemezi kwa watoto wetu, ndio maana hata tunawanyonga, tunawafanya wasifanikiwe. Unakuta wewe ni mzazi unamtegemea mtoto wako akuhudumie. Utaanza lini kujitegemea? Mbona tunarudisha maendeleo nyuma? Unapomtegemea mtoto, ina maana unamfanya mtoto wako aje kuwa maskini, kwani hatoacha urithi kwa vizazi vyake. Lakini kitu cha nne, hukuwahi kufundishwa namna ya kutengeneza pesa nje ya kazi. Unaamini kwamba kazi ndio itakayokupa maisha. Uko tayari kufanya kazi kwa ajili ya mshahara mpaka unakufa. Rafiki yangu, nataka nikuulize, je, huo mshahara au hiyo kazi siku ukifukuzwa itakuwaje? Siku ukiacha kazi itakuwaje? Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tuko tayari kulia, kuteseka eti tumefukuzwa kazi. Mimi huwa nawaambia watu naowafundisha mitandaoni na naowafundisha kwenye mashule yangu ni kwamba watu ambao ukiona wamekufukuza kazi, shangilia na kufurahi kwamba hapo Mungu anataka utimize kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Kumbuka Mungu amekuumba kutawala, kumiliki, kuzidishwa na kuongezeka. Hujaja kufanya kazi ya kutimiza malengo ya watu wengine. Lakini kitu cha tano, vyombo vya habari na matangazo yanataka uwe mtumiaji, uwe ni consumer. Ndio maana ukifuatilia matangazo, oh, tumia bidhaa hii ni nzuri kwa afya, tumia hiki, hichi kitakusaidia, tumia. Sasa watu wengi wanatangaza bidhaa, kwa usipokuwa makini wewe utakuwa ni shimo la takataka la kupokea kila bidhaa na huduma za watu wengine, alafu wewe haujawa mzalishaji wa kitu chochote. Kumbuka hapa duniani usipozalisha bidhaa, usipokuwa na ujuzi na usipotatua matatizo ya watu, rafiki yangu, utaishi maisha ya chini. Tafuta kuongeza ujuzi wa kutengeneza pesa na kuwa chanzo cha kuajiri watu wengine. Sita, huna uhusiano mzuri na wa karibu na matajiri. Unawachukia matajiri, unachukia watu waliofanikiwa, unawaonea wivu, unataka wafe, wapate ajali, wasifanikiwe, wafilisike. Rafiki yangu, badala ya kujifunza ni mbinu gani wamezitumia wao wakafika mbali na wewe ukazitumia ukafanikiwa, unaanza kuwaombea mabaya. Kuwaombea mabaya watu ina maana unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Watu ambao wanahitaji watu wengine wafe, wale watu ndio huwa wanateseka na wanapata majanga makubwa hapa duniani. Kumbuka neno la Mungu halijawahi kudanganya, linasema muombee adui na umbariki mtu anayekuudhi, lakini neno la Mungu linasema kwamba usihukumu wanadamu yeyote wala usije ukahukumiwa. Lakini andiko linasema usitamani mali na kitu cha mtu mwingine. Ina maana uwe tayari kupambana na kujifunza ili uwe mtu wa thamani kuliko kuona wivu juu ya watu wengine. Lakini cha saba, huchukui jukumu la kutengeneza future ya maisha yako ya kiuchumi kama kitu cha msingi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie future ya utajiri iko mikononi mwako. Future ya kutengeneza kibali kikubwa hapa duniani iko mikononi mwako. Future ya kuwa mtu mkuu, nyota na mtu aliyefanikiwa, yote hiyo ni kazi yako na ni jukumu lako. Hakuna mwanadamu yeyote atakufanya tajiri wewe usipoamua leo. Hakuna mtu yeyote atakufanya utengeneze jina la kudumu hapa duniani. Hivyo ni vyombo vya habari, wawe ni maraisi, wawe ni wafanyabiashara, wawe ni watu unaojuana nao. Ndugu yangu, wale wana pasenti kubwa wewe usipoamua leo. Kumbuka jitihada utakazoziweka 20% kwenye process nzima ya kufanikiwa zinaleta matokeo 80% ukiweka malengo. Lakini usipoweka malengo, ndugu yangu, kuna uwezekano mkubwa wa kuishi maskini, wa kutofika popote, wa kutoacha historia ya kudumu hapa duniani na kufa kama vile ukuishi hapa duniani. Na ukiona umekufa kama vile ukuishi, hukusaidia watu duniani, ndugu yangu, ni kama vile bora usingeishi hapa duniani. Kwa hiyo jitenge na kila kitu chochote, jitenge na ubaya, jitenge na tamaa, jitenge na kuwa mtu ambaye umekata tamaa, huna future, una hofu, una mashaka, una wasiwasi, unajihukumu. Hayo yote yaondoe, Anza kutengeneza future inayong'ara kwa kuanza kujiona mtu mkuu ambaye atafanikiwa, na anza kupambana, wala usiogope kitu chochote hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nimewashauri mamilioni ya watu leo wamekuwa watu wakuu kwenye mahusiano, wamekuwa watu wakuu kwenye imani, wamekuwa watu wakuu kwenye biashara, utajiri na mafanikio, na siasa na utawala na uongozi na masuala ya kampuni na ufanyaji kazi. Kwa mimi nataka nikwambie, unaweza kuwa mtu yeyote. Usiache kutafuta ushauri wetu. Tupo masaa 24 siku 7 za wiki. Tutafute, tutakushauri na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia nataka nikwambie kwamba tuna vitabu zaidi ya 40 juu ya imani, juu ya mahusiano na juu ya utajiri na mafanikio. Kitu chochote, tatizo lolote linalokusumbua ndugu yangu, tuna majibu, tuna hekima ya Yesu Kristo ambayo itakupa matokeo rahisi sana hadi we mwenyewe ushangae. Nataka nikwambie, mamilioni ya watu wametutafuta, wanaishi kwa furaha, wamefanikiwa sana na wamekuwa nyota. Wewe unasubiri nini rafiki yangu? Tutafute leo ili future ya maisha yako ije kuwa ya kung'ara mpaka unaondoka hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, be a shining star. Thank you for watching.